Katika Zaburi ya 119 mwimba Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi, Mungu wangu. Na Yesu Kristo anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima, na yeye ndiye neno aliyekuwepo toka hapo mwanzo, na yeye ndiye aliyeumba kila kitu, na kwa yeye ndimo ulimokuwemo uzima. Kwa hiyo neno la Mungu ndio uzima. Neno la Mungu ndiye Yesu Kristo. Neno la Mungu ndio uhai. Neno la Mungu ndio njia. Neno la Mungu ndio kweli. Kwa hiyo kweli hii ikikaa katika mioyo yetu itatuweka huru, na tukiwa huru, maana yake tutakuwa huru mbali na dhambi, tutakuwa huru mbali na uasi. Ndio maana Yesu anasema watu, anawaambia kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, na amri zake ndio kuyatenda mapenzi ya Baba, kuyatenda mapenzi ya yeye aliyemleta. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kumpenda Yesu, tuweze kumpenda Mungu, na tuweze kulishika neno lake, tuliweze kuliweka moyoni. Na neno hili tulikiliweka moyoni, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno hili tukiliweka moyoni litatumulikia katika giza. Tutakapopita katika mapito, tutakapopita katika giza, giza ndio yale mambo yasiyo mpendeza Mungu. Tunapotaka kupita katika yale mapito, neno la Mungu linatumulikia, linatuambia hapana, hii wewe umeokoka, wewe ni mlokole, hii usifanye, wewe ni mpendwa, hii usifanye, wewe ni mtu wa Mungu, hii usifanye. Maana yake neno la Mungu linatupa uhai, ndio maana nasema neno hilo ni uzima. Kwa hiyo maana yake mtu akiwa mzima, kuna vitu hawezi kufanya vya mtu ambaye ni mzima. Lakini utakapokuwa huna lile neno, maana yake utafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Na itakuwa ni ajabu kwa mtu aliyelishika neno, mtu anayemulikiwa na taa alafu bado akapotea na bado taa nayo. Mwanga unamulika hapa, hapo unaona hapa kuna shimo, alafu unaenda unadumbukia kwenye shimo. Kila mtu atakushangaa. Kila mtu atakushangaa kwa sababu hiyo umefanya makusudi, kwa sababu mwanga umekuonyesha. Kwa hiyo neno la Mungu linatumulikia, linatuongoza. Neno la Mungu linatuonyesha hapa kwamba kuna giza, kwamba hapa sio, hapa ndio, pita hapa, usipite hapa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tuna wajibu wa kuliishi neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu li wazi, neno la Mungu ni taa. Ndio maana anasema tuyavue matendo ya giza, kwa sababu sasa tumepata ile nuru, ile nuru imekuja. Yesu Kristo ni nuru iliyokuja ulimwenguni, imetuangazia. Kwa hiyo tuyavue matendo ya giza, tuenende katika nuru. Sasa ni mchana, tutende matendo ya nuru, tuachane na matendo ya giza. Na hilo ndio jambo linalompendeza Mungu, kwamba anataka kuona tukitembea katika nuru, tukitembea katika njia, ile njia ya uzimani, na tuache ile njia ya upotevuni. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili sisi tuliokoka tuweze kutembea katika nuru, na kupitia maisha yetu tunaweza kuwabadilisha wengine, kwa sababu anasema ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni barua, barua yenu na isomeke na watu. Kwa hiyo kama watu wa Mungu, kama watu waliookoka, tuna wajibu wa kuonyesha matendo ya nuru. Tuna wajibu wa kuonyesha ile nuru kwa watu wengine. Anasema ukiwasha taa uweke juu. Huwezi kuwasha taa ukaweka chini, unaweka taa unaweka juu. Maana yake nini? Lazima tuweze kuwamulikia wengine, lazima tuwaangazie wengine. Mimi Angaza, jina langu lazima liangaze katika maisha ya watu wengine, lazima niwapeleke mwangaza katika watu wengine. Sijui wazazi wangu waliwaza nini kuniita Angaza, lakini maana yake neno hili linabeba mzigo, neno hili linabeba wajibu. Ninao wajibu wa kuangaza, kuangazia watu wengine, na wajibu wa kuangaza maisha ya watu wengine, na wajibu wa kuwapelekea nuru watu wengine wasioona nuru. Na mtu yeyote aliyeokoka na wajibu huo wa kuyafanya maisha yake Kuwa taa kwa wengine, wale walioko gizani, wale walioko katika njia ya upotevu, wakuone, wakufuate, uwaongoze kwamba twendeni kwa Yesu, huku ndo kwa Yesu, njia hii, oh, unapita huko mpendwa, hapana, njia ndo hii, twende njia hii, Yesu ndo yuko huku, Yesu ndo anataka tupite njia hii, na haya ndio yanayofanywa na watu waliokoka. Kwa hiyo Mungu atubariki sana na tufanye kuwa kielelezo na tujitahidi na kukaa na neno la Mungu ndiyo msingi, kuliweka neno la Mungu na neno la Mungu litatuongoza, na Bwana Mungu atubariki. Amen.